Kwa majina naitwa Mama Evelyn Malisa Ntenga, ni mwenyekiti wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania. Umoja wa Wanawake wa Katoliki Tanzania uliasisiwa rasmi mwaka 1972 na kwa namna hiyo Septemba mwaka 2022 hitimisha miaka 50 na tutafanya jubilei. Jubilei yetu itafanyika tarehe 11 Septemba katika viwanja vya Benjamin William Mkapa. Ni kwa nini tunafanya jubilei? Jubilei ni namna moja ya kumwambia Mungu asante. Kuweza kuwa na umoja uliozaliwa na ukaweza kudumu kwa kipindi cha miaka 50 ukiendelea kufanya kazi ya utume wa kumtangaza Kristo mfufuka hapa duniani ni jambo jema sana, ni jambo la kipekee. Sio wengi wanaozaliwa wakaweza kufikisha umri huo wa miaka 50. Kwa sisi tuna kila sababu ya kumwambia Mungu asante. Lakini pia tunataka kuweka msingi wa kuanza hatua ya kwenda mbele. Tunatambua kwamba Mama Bikira Maria alipopata habari za kumzaa Mkombozi, akatoka mbio akaenda kwa rafiki yake Elizabeti. Sasa na sisi tunataka baada ya kumaliza hii jubilei, tutoke mbio, tuanze kwa haraka na kwa kasi zaidi kuendelea kumtangaza Kristo mfufuka, kuwafikia wale ambao bado hawajatambua kwamba wao ni sehemu ya umoja huu. Tiketi ya kuwa mwanachama kwenye umoja huu ni ubatizo. Kwa mwanamke yoyote yule aliyezaliwa akabatizwa ndani ya kanisa Katoliki mwenye jinsia yake, bila kujali kwamba ni mama mlei ama ni mtawa, yeye ni mwanachama wa Umoja wa Wanawake wa Katoliki na sio wale wamama ambao wanavaa vitenge. Kauli mbiu ya jubilei yetu inasema upendo, mshikamano na uadilifu wa uumbaji. Kwa nini tunazungumzia upendo? So Mungu mwenyewe ni pendo na amri kuu tuliopewa ni amri ya mapendo. Lakini lazima pia tushikamane ili tuweze kutembea pamoja. Na tunapozungumzia swala zima la uadilifu wa uumbaji, ni moja kwa moja tunazungumzia huu waraka wa Baba Mtakatifu wa Laudato Si ambao unatutuma na kutukumbusha kujali mazingira yetu, nyumba ya wote. Na ninapozungumzia mazingira, ninazungumzia uumbaji wote wa Mwenyezi Mungu. Maandiko yanatuambia kwamba lazima nijipende mimi kama mimi, nimpende Mungu na nimpende mama ardhi. Mtakatifu Francisco aliita ardhi mama kwa sababu ndio inayobeba kila kitu. Ardhi inazaa, ardhi inaleta kila kitu tunachokiona. Kumbe tunahitaji kuithamini na kuitunza ardhi na vyote vilivyomo kwenye hiyo ardhi. Na zaidi pia nizungumze na wanawake wenzangu kwamba Mungu ametupa heshima ya pekee kushiriki uumbaji kwa namna ya tofauti. Na tunatambua kwamba kuna mara nyingi ambazo tumemkosea Mwenyezi Mungu. Tumeua, aidha kwa kutoa mimba ama kwa kutumia vitanzi au njia za kisasa za uzazi wa mpango. Kanisa Katoliki lina mpango mzuri sana wa njia za asili za kupanga uzazi. Niwaombe akina mama wenzangu, ardhi inayotulilia leo kwa sababu ya watoto wale ambao tumewazika kwa kuwaua, tupate nafasi ya kuungama na kuongoka ili mwisho wa siku tuweze kuendelea kutenda kazi ya kumtumikia Mwenyezi Mungu. Nipende kuwaalika wote. Nipende kuwaalika wote, kama nilivyosema, kilele cha jubilei yetu ni tarehe 11 Septemba na tutafanyia kwenye uwanja wa Benjamin William Mkapa, uwanja wa Taifa. Na niwaombe wote, kila muumini, sio wanawake wa Katoliki peke yao. Mama bila baba hajakamilika. Mama baba bila watoto haijakamilika. Kwa hiyo tunahitaji na tunawaomba, kwa kweli niwaombe sana kwa unyenyekevu baba zangu, niwaombe sana kwa unyenyekevu waume zetu, msituache tukaenda peke yetu. Tuliunganishwa kuwa mwili mmoja, utume huu uwe ni utume wa sisi sote. Kadiri ambavyo sisi tunaweza kushiriki nanyi katika utume wa UWAKA, basi niwaombe msituache, tuungane pamoja tuujaze ule uwanja wa Benjamin William Mkapa kwenda kumwambia Mungu asante. Kumwambia Mungu asante kwa makuu ambayo ametutendea sisi kama wanawake wa Katoliki kuendelea kuwa bomba la kulimwagilia kanisa Katoliki. Lakini pia ni washukuru mababa zangu wa kiroho ambao wameendelea kutuongoza, kutuombea, kututia moyo, kutushauri na kutusimamia katika yale yote ambayo tunayafanya, kwa sababu bila wao tusingeweza kufikia hapa tulikofikia.
Na nisikose kumshukuru Mwenyezi Mungu aliyetusaidia kutufikisha hapa tulipo. Na mwisho kabisa, nipende kutoa shukrani kwa waasisi wetu, wale ambao kwa kweli walichimba visiki, wakatembea kwa miguu wakati huo hata hapakuwa na usafiri, miundombinu ilikuwa ni mibaya, lakini wakafanya yale yote waliotamani kufanya kuasisi umoja huu. Matamanio yetu ni kwamba zile ndoto walizokuwa nazo waasisi wetu tuweze kuzitimiza na kwenda hata zaidi ya kile ambacho walikuwa wanakitegemea. Kwa niwashukuru sana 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 wanaonisikiliza, mnaonisikiliza, na niwaombe tuungane pamoja hiyo siku ya tarehe 11 Septemba ili kuweza kumshukuru Mungu na pia kuweka basi misingi ya kwamba tunapoanza mwaka wa 51 kuelekea jubilei ya miaka 100 tunatembea kwa namna ipi.